Sasa Mheshimiwa Waziri, tutakuwa na kikao na wenzetu wa Wizara ya Fedha, kiandaliwe hicho kikao, tukubaliane kuhusu kufanya mradi huu kama ambavyo wizara mmeomba, na hivyo ndivyo Rais anavyotaka iwe moja ya kipaumbele cha sasa kuweza kuhakikisha tunaukamilisha ndani ya mpango mlivyokuwa mmepanga kuutekeleza. Na hili lichukuliwe kwa udharura huo, kwa sababu hapa si hata ukame huu, ni mvua zimechelewa tu. Tumepata taharuki hii. Hii ni mvua zimechelewa. Na mwaka uliotangulia mvua zilikuwa chini ya kiwango. Si kwamba hazikuwepo, zilikuwa chini ya kiwango. Hii inatupa somo ni namna gani kukiwa na ukame patakuwepo na shida. Kwa hiyo hili ni moja ya jambo, tufunge mkanda kama tulivyofunga kutengeneza bwawa la Mwalimu Nyerere ili tuweze kukamilisha mradi huu. Na Mheshimiwa Waziri, tutakapokuwa kwenye kikao hicho pia tupate taarifa kamili ya feasibility study ya usanifu unaofanyika kule Mto Rufiji. Ni nani anayefanya feasibility study, Katibu Mkuu? Wizara ya Maji. Wameshafikia asilimia ngapi? Watakamilisha lini taarifa? Iko sawa? Iko tayari?
Iko sawa mkuu.
Basi tutakapokaa kikao hicho na yenyewe tupate taarifa, tujue makadirio na yenyewe ianze mara moja.